Mchezo inawezekana wanasema kuna alikosa mchezaji ambaye anaweza kwenda kubadilisha Staili ya
Kubadilisha matokeo.
Kwa hiyo saizi nilikuwa nataka nije kwenye mazingira yale ambayo alipigiwa kelele kwamba watumie wachezaji.
uchezaji.
Saizi Yanga lile swala la matumizi ya wachezaji, ubora wa kocha kwenye mbinu kubadilisha mchezo halizungumzi tena. Maanake Kagera atakutana na Yanga ya tofauti na ile.
Kuna kitu kimoja kama ukimwangalia Gamondi anavyocheza, plani yake ya kwanza kabisa ni ile ile ambayo ya siku zote, free flowing football, liquid football. Tutakipiga pasi nyingi katikati hapa, tuta drive team kutoka katikati, mashambulizi yote tunapika katikati. Akikushindwa hapa, ndio muda anaenda kwenye benchi anamwambia Okra njoo. Okra nenda uwanjani. Anajua Okra hakimbilii ndani, atampa nafasi kwenye atampa nini tunasema engo nyingine ya kucheza ambayo niko kwenye flank kule. Okra akikaa kwenye flank, pasi za Yanga zianze kupigwa karibu na box, pasi za Yanga zinaanza kupigwa huku nyuma karibu na mstari wa katikati, ndio unakuta Khalid Aucho anaanza kupiga zile pinpoint pass kwenye space, kwa sababu anajua Okra atazikimbilia yale maeneo. Kuna muda kwenye role hiyo hiyo ya Augustine Okra anajaribu kumtumia Farid Musa, lakini inaonekana haiwork out. Kuna engo mbili, Farid yawezekana form imeshuka, na pili masuala mazima ya injuries yamemwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo plan za Gamondi sasa hivi ziko kwa watu wawili. Plan ya kwanza iko kwa Stefan ambaye ndio mpishi wake eneo la katikati. Plani ya pili ipo kwa Augustine Okra ambaye amekuwa akimtumia muda ambao timu zinakuwa zimemlimit kwenye low block.
Low block. Kwa hiyo ngoja tuone jinsi ambavyo Young Africans wataingia kwenye huu mchezo. Tofauti ya Kagera na Young Africans kwenye msimamo ni alama 35. Tofauti yao ni kubwa, kwa hiyo hakuna kitu.